UONGOZI wa timu ya Simba umetangaza rasmi kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho na kocha wa viungo mara baada ya kupata matokeo mabaya ya kufungwa kwa jumla mabao 5-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Yanga. Tuangalie.
Taarifa hiyo imetolewa rasmi mapema leo hii baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili na kuamua kuvunja mikataba ya makocha hao, ambapo uongozi umewatakia kila laheri katika safari yao. Aidha, uongozi umetangaza rasmi katika kipindi hiki cha mpito nafasi ya kocha mkuu itashikiliwa na Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola, huku mchakato wa kusaka makocha wapya ukiwa unaendelea na kutarajiwa kukamilika hivi punde. ZBC imezungumza na mashabiki wa soka kuhusiana na sakata hilo na hapa wanaeleza.
Mimi nadhani katika kocha ambaye nilikuwa namkubali na namfuatilia toka akiwa na kina Ramadhani Singano, kina Siseme, kina Mkude, kina wachezaji wengi sana ambao wamewazalisha Matola. Matola timu iko rohoni kwake, yani maana yake kwamba timu anaijua, ana uwezo kuongea na wachezaji na mpira anaufundisha vizuri na yuko vizuri. Yani pale hawajaferi kwa Matola.
Simba kwa sasa hivi bado itaendelea kulegalega tu, sababu kwa ukubwa uliokuwa nao Simba sio ya kufundishwa na Selemani Matola au na huyo kocha mwingine ambaye anachukua hizo nafasi. Kwa ukubwa wa Simba sio kwa makocha hao. Bado sisi tunaendelea kupata tabu sana kwa makocha wanaotuletea. Kwa sababu Simba kwa jinsi ilivyo na ukubwa uliokuwepo nao, tena unarudisha tena kwa Matola tena.
Duniani kote dabi ina heshima yake. Hatukatai kwamba kufungwa ni kitu cha ajabu, hapana, lakini inategemea umefungwa magoli mangapi. Kwa kufungwa goli 5 tena kwenye mechi ambayo ni dabi, kwa kweli hata klabu za Ulaya pia zenyewe yaani hawazikubali kabisa. Yani tunaonaga hata makocha wengine wanakuta amepigwa kwenye dabi magoli mengi, huwa hapotezagi muda, wanamtoa. Kwa ni jambo la kawaida. Lakini kwa upande mwingine pia kwa kumleta Matola kurudi kwenye timu kama kocha, nafikiri ni nzuri sana, kwa sababu kwenye falsafa ya mpira bwana, tunaona ukiangalia kwenye vilabu hata vya Ulaya, wale ambao walikuwa wachezaji wa zile timu wakaja kuwa makocha wanafanyaga vizuri sana.
Kwa Matola hapana, hawezi kuivusha Simba. Umeona, kwa maono yangu mimi labda timu angekabidhiwa Mgunda.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Haya ni michezo na burudani. Poleni sana wana Simba, mkono mmoja umemfanya kocha wa timu ya Simba kuachwa na timu hiyo na uongozi wa Simba kumwacha kocha huyo wa Simba. Tukiendelea na michezo na burudani.